Bwana, katika kipande kile pale cha Simba bado tunaona kama vile mambo si shwari kabisa kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, na tumeona migogoro imezidi kuwa mingi, lakini pia mitafaruku mingi sana kwa wachezaji imekuwa ikihappen. MK49, yes, Kagere bana, tunaweza kumuona jicho chongo. Tunaweza kumuita hivyo jicho chongo kwa sababu mwenyewe bado yeye huwa anavyofungaga goli huwaga na staili yake moja hivi ya kuweza kuweka mkono wake wa kulia katika jicho lake la kulia na kuziba jicho moja na kusema kwamba bana ameweza kuchungulia nyavu. Bwana Kagere ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na sapoti kubwa sana katika mechi ya Simba ama katika mechi zozote kubwa za Simba. Kagere basi amekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuinyanyua Simba kwa hali na mali ama kidedea kwa njia yoyote ile, na huyo ndo Kagere. Lakini bwana, kitu ambacho kimeweza kuhappen ni baada ya shutuma nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea kwa upande wa Kagere, lakini pia kwa upande wa timu yake ambayo unaambiwa kwamba Kagere bwana amenyimwa mkataba mpya wa kuweza kuendelea na klabu hiyo hapo. Ndiyo bwana. Hapo ndipo ambapo utaona sasa Simba sijajua wana think kitu gani, whatever the case, kwamba mtu hawezi kukaa na timu milele, lakini bado mashabiki wamekuwa wakimhitaji sana Kagere, na unaweza kuona katika ile 11 starting, yes, 11 starting ya Simba unamwona kabisa pia Kagere pale hayupo, na kitu hicho hapo pia kimekuwa kikiwashtua sana. Yes, Kagere anaonekana akiwa kwenye mazoezi namna gani vipi, lakini bado kuna sintofahamu nyingi sana kutokana na vile ambavyo Kagere inawezekana kabisa kuhamia timu pinzani. Watu wengi wamekuwa wakipredict kwamba Kagere kama akiondoka Simba basi Yanga wamekuwa wakichukua mizoga ambayo ile pale ya kutakata, kwa sababu Kagere huwezi kuita mzoga mbaya, bali unaweza kuita kama mzoga wa bosi, kwa sababu Kagere bado yupo katika hadhi yake, na unaweza kuona kabisa akienda pale Yanga angeweza kufanya vitu vikubwa sana. Tumeona hata kwa Morrison amekuwa mmoja kati ya watu ambao waliweza kuzinguliwa sana, lakini at the end of the day tumeona baada ya kwenda kule amekuwa akifanya vitu vikubwa sana katika klabu ile pale ya Simba, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kugundua na unaweza kuona kwamba mtu yoyote ambaye angeweza kuzubana mchezaji wake, iwe katika klabu ya Simba iwe katika klabu ya Yanga, basi mmoja wao angeweza kuchukua. Watu wengi wanajiuliza kuna kitu gani jamani ambacho kimekuwa kikiendelea katika sehemu ile pale ya Simba, kwa sababu ni kama vile sasa kuna kuwa sintofahamu nyingi sana. Tumeona sakata la Barbara lakini pia na Haji Manara, lakini watu wengi wakathink maybe vile ni vitu ambavyo game technique na namna gani vile kwamba kuwatoa attention mashabiki wa Yanga, lakini pia uongozi wa Yanga, lakini pia kuifanya mechi iwe rahisi kwao. Lakini vitu hivi hapa vinaonekana kwenda sana viral, na tunaona kabisa mpaka sasa hivi Haji Manara kama vile ameweza kukaa nyuma kabisa kutokana na Simba, lakini watu wamekuwa hawataki kuelewa kabisa kwamba Simba ni moja kati ya timu ambazo ni kubwa sana, na vitu kama vile ama drama kama zile ambazo zimekuwa zikifanyika kwa upande wa klabu ile pale, inabidi wa stop mara moja, kwa sababu the way ambavyo vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya ama vitu ambavyo vimekuwa vikihappen kwao, basi imekuwa ni changamoto kubwa sana, na imekuwa ni kama vile haieleweki katika klabu hiyo hapo, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Simba ni klabu ambayo imekuwa ikijitosheleza sana, na wachezaji wake kwa sasa hivi wamekuwa wakifanya vizuri sana, kwa sababu ili uone timu ingeweza kufanya kitu gani ama ingeweza kuwa kubwa kiasi gani, basi lazima uangalie ile possession ya mpira. Unaweza kuona kabisa kwamba Yanga waliweza kupigwa vyenga vingi sana, lakini pia waliweza kuchezwa mpira sana, lakini at the end of the day ni kama vile Simba hawajakuwa na bahati tu ile pale ya kuweza kushinda, lakini unaweza kuona vitu vingi sana ambavyo vilitokea katika mchezo ule pale, na kila mmoja aliweza kuona kwamba Simba iliweza kustahiki kupata matokeo, lakini inawezekana pia hizi za chini chini hazijaanzia leo wala jana, inawezekana zilianzia kitambo sana, na ndio maana kitu ambacho kiliweza kutokea sasa hivi kinaanza kuwagaia sasa picha halisi, the way ambavyo watu wamekuwa wakiishi katika Simba ile pale, yani Simba imekuwa ikiishi katika mazingira gani, na ndio maana vitu kama vile pale pia vimekuwa vikiendelea katika klabu ile pale, na ndio maana pia saa nyingine pia baraka zinakuwa zikikosekana sana katika klabu hizi hapa kubwa, kwa sababu the way ambavyo unaweza kuona watu wangeweza kuweka effort nyingi sana katika timu hii hapa, basi matokeo wangeweza kuyapata, lakini bado watu wanaonekana hawapo serious. Lakini hata kama wapo serious, hawaonyeshani ile respect ambayo mashabiki wangeweza kuiona. So unaweza kuona kabisa watu wengi wamekuwa wakimwamini sana Kagere, lakini leo unaambiwa Kagere ananyimwa mkataba. Je, kuna kitu chochote kwamba maybe Kagere alikuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana sana na Haji Manara, naye ndio maana wanaamua kumchinjia baharini, au kuna kitu gani ambacho kipo? Na hayo ndio maswali mengi ama sintofahamu nyingi sana ambazo mashabiki wa Simba wanataka kujua kitu gani ambacho kinakwenda kuivurugua Simba na kitu gani ambacho kinaenda kuifanya timu yao iwe dhaifu na iwe moja kati ya timu ambazo zimekuwa hazieleweki. Tunaona kabisa Kigoma ni sehemu ambayo tunaweza kusema kwamba ni sehemu ambayo inabidi ipewe priority kwa sababu ile ni fainali, na fainali kama ile MK49 haiwezekani akosekane tu kizembezembe katika starting 11. Yani yeye hayupo katika starting 11. Why? Kwa sababu tunaona kabisa kikosi ambacho ameweza kuposti Manara, tunaona kabisa starting 11 Kagere hayupo. So watu wengi maybe ngoja tusubirie, maybe starting 11 itaweza kutoka, kwa sababu everyone anaweza kugundua kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo na moja kati ya kitu ambacho kila mmoja lazima aweze kurespect ni vile ambavyo Haji Manara angeweza kufanya kila kitu ambacho kwa upande wake kingeweza kuwa okay, lakini pia kingeweza kumshawishi yeye kama yeye aweze kuendelea kufanya kazi na Simba. Unajua siku zote hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kufanya kitu ambacho kingekuwa na masimango. Ashumu una njaa kubwa sana, lakini ukapewa chakula kwa masimango, lazima usingetaka kukila, na pia ungekula basi usingeweza kuridhika nacho, na hata kama ungeridhika nacho basi usingeweza kutoa shukrani kwa mtu ambaye amekupa, kwa sababu chakula kile pale umeweza kula kwa masimango. So bwana, kitu hicho hapo kipo na details nyingi sana nitaendelea kuzitafuta kutokana na swala zima la Kagere kwamba kitu gani ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wake. Lakini pia stay tuned, endelea kusubscribe, endelea kuwa karibu na PinkLion, Pink Simba, Pink mnyama mkali kabisa. E bwana, pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.